Piga kidogo kaswida, unavunja vunja, alafu baadaye ndo unampa mtu, ama sivyo utapoteana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi yangu machache sana kwa niaba ya vijana wa Dar es Salaam. Kuna jambo nataka tujifunze leo. Mwenyekiti wa taasisi hii au barza hii ni kaka yetu anaitwa Karigo Godson Karigo. Sio tu ni Mkristo lakini ni Msabato. Haya maulidi yeye na kamati yake wameandaa. Yupo hapo Sheikh Karigo, njoo bana. Huyu mi rafiki yangu miaka mingi sana, nafika miaka 30 35. Enzi ya ujahili nilikuwa navuta sana hapa. Wakati ule natangaza tangaza kwenye maredio. Alikuwa na ofisi yake jirani na kwa Sheikh Hamid Masud Jongo, mkabala kabisa. Lakini ndio mwenyekiti wa kamati iliyoratibu na kuandaa na mwenyekiti wa Chipolopolo. Hii inatufundisha nini? Nenda Sheikh. Inatufundisha Watanzania sisi ni wamoja, hatubaguani misingi ya dini zetu wala kabila zetu wala rangi zetu. Angalia maulidi hii. Sheikh Hamid, wamekupiga hawa Chipolopolo. Maulidi yako ilikuwa final, hawa sasa ni zaidi ya final, hawa extra time. Wamekupiga, wametupiga wote, Khairia, Basia, wamemwacha Sheikh wa mkoa tu, na sijui kwa nini nimemwacha. Mwakani mumpige. Maulidi yenu inaendeshwa kisasa, watu wote angalia walivyopendeza kwa kanzu nyeupe. Shekhe ukienda kwanza, yule shekhe mwenye madrasa anakaa kwenye kinara, baada ya isha tu anakaa hashi mpaka wakati wa subhi. Sisi watoto wadogo tunaenda Kisii, tunaenda Mkuranga, tunaenda mpaka Kwale kwa kina Ustadh Adam maulidini, lakini shekhe anakaa pale juu hatoki. Alafu walikuwa Mwenyezi Mungu amewajalia hawapati hata haja wale mashekhe wa zamani. Masaa 9 kakaa kinarani, alafu milango yote 13 anasoma mwenyewe, hamwachii mtu. Nyewe mtasoma kaswida tu, lakini kuanzia atiri ya kwanza mpaka wadhahara zote anapiga mpaka shadida alhaya. Ndio hakuna kuachiana milango kama hapa anapowapacha anapo Hussein Adam. Zamani milango anasoma mtu mmoja tu, khalifa wa shughuli ile. Kwa mimi niwapongeze na niwaombe jambo moja, amelisema Sheikh Hamid juzi, nilizungumza Manyema, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Mungu ukimsikiliza kwa lugha ndogo unadhani anauliza, je, malipo ya wema ni wema? Haulizi, anathibitisha kwenye Qur'an, malipo ya wema ni wema. Twendeni tukamlipe wema huyu mama. Dar es Salaam leo imechangamka na tunakwenda kuichangamsha zaidi. Nyie wenyeji hapa, iangalieni hospitali ya Magomeni miaka 6 tu nyuma, na angalieni vifaa tiba vilivyojazwa pale. Nendeni Mnazi Mmoja, leo figo inapandikizwa hospitali ya taifa Muhimbili. Nini tumlipe zaidi ya kumpa kura? Tusione haya katika hili, wala tusione na muhali. Tumpe kura kwa sababu ametuahidi neema kubwa katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, vijana wenzangu, achaneni na habari za mitandao. Vijana nawahusia na kuihusia nafsi yangu, hawa wanaoandika wallahi wa thumma wallahi, mmoja kuandamana. Juzi nimeona polisi wanafanya demonstration ya farasi. Sikujua kama Dar es Salaam ina farasi wanafika 3000. Wametambaa mpaka Bibi Titi kule. Jana nasikia ilikuwa kazi ya mbwa. Dar es Salaam ina mbwa wa polisi 10,000, atoke shughuli. Atoke hapo wale mbwa wana mrefu na mkwara tu. Kwa ndugu zangu, usie msishiriki katika hili jambo la hovyo. Nendeni mkapige kura, nendeni ihsani, lakini msimsahau kaka yangu. Mimi nimefanya kazi na taarifa, kazi kabisa kwenye secretariat ya Chama cha Mapinduzi, namjua vizuri. Moja ya kazi tuliojipa, Tarimba akiwa mwenyekiti wa hiyo kamati, mimi ni katibu, Ni kuhakikisha tunarejesha mali za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam katika milki yake. Huko nyuma ilikuwa tawi la CCM, yule katibu tawi kwanza hataki kupandishwa cheo, kwa sababu mradi wote wa kulaza magari ulikuwa wake. Tarimba wakasimamia, hapewi hizo sifa. Amefanya kazi katika ubunge, anastahiki mitano tena. Na mie mnoka Kariakoo, ikiwapendeza basi niwasaidie hawa, ikiwapendeza, naamini itawapendeza, sura yangu inapendeza kwa diwani, si ndio? Basi inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekufurahisha?
Sallu ala nabi.
Umenifurahisha sana kaka yangu.